Wajumbe wa bunge la kaunti ya Kisii wanaendelea kutoa maoni mbalimbali kuhusu hoja ya kumbandua mamlakani naibu gavana wa kaunti ya Kisii Daktari Robert Monda. Jumanne hii ilani ya kumng'atua mamlakani naibu gavana Monda iliwasilishwa kwenye bunge la kaunti ya Kisii na mwakilishi wadi wa Ichuni Wycliffe Siocha. Akihutubia waandishi wa habari mjini Kisii, mwakilishi wadi maalum Lilian Gor alibainisha kuwa kila mtumishi wa umma katika kaunti yoyote sharti afanyiwe ukaguzi na bunge hilo. Gor ameshikilia kwamba hakuna sababu bado zilizotolewa kwa ajili ya kutimuliwa kwa naibu gavana na wakilishi wadi wa kaunti. Bado.
Kuingia nikapata impeachment ya DG ya Dr. Monda. So nilikuwa na mshangao sana, lakini hatujajua vizuri ako na makosa hana makosa walitepo. So tunaongojea tujue kwenye makosa iko ama hana makosa. But sio vizuri nasi tunaanza na mambo ya vita.
Hakuna sababu tumepatiwa, kwa hivyo siwezi sema ni sawa ama si sawa. Kwa wakati huu tutakaa, tutarajie tuone ni nini italetwa pale in terms of facts na exact accusations zenye imeletwa pale, kisha tutafanya uamuzi. Tutaangalia na tufanye uamuzi kama wale wanasheria pale kwa bunge.